Mtoro TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ni bakhti kubwa kwangu mimi kubahatika tena kufika Masange baada ya miaka 23. Nilikuja hapa kaonana na Sheikh Ramadhan Sungu rahimahullah, lakini naona mabadiliko makubwa sana. Mwenyezi Mungu inshallah hizi athar, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Atharahum ni hizi harakati na nashatat za taalim, za tarbia, za da'wa ila Allah. Alhamdulillah zaendelea. Alhabib Abu Bakar Sayyid Alwalid amesema kwamba kiprotokol, na ni kweli, baada yake yeye la itra baada arus, na hasa kwamba ndugu zangu duat, sada na mashaikh washatangulia kufaidisha na yeye amekamilisha yaliokuwa yamepungua, lakini na haya nitakayokuyazungumza katika hizi dakika chache itakuwa ni ulimi wake vile vile. Kwa hivyo ni yeye ndo anayezungumza, ikiwa nitaafikiwa kusema mazuri, pakiwa na majongo basi nitatahammal kwamba ni ya kwangu mimi. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah Taala. Nikiunga tutanena waslun, hatusemi faslun. Nikiunga pale alipokoma yeye Alhabib ni kwamba ni muhimu kupatikane fiqhul awlawiyat, fiqhul awwaliyat na fiqhul awlawiyat. Kila kitu kina fiqhi, hata da'wa ila Allah ina fiqhu da'wa, ta'lim ina fiqhu ta'lim, almar'a kuna fiqhu almar'a. Kwa hivyo kujua kipi cha kutangulizwa kabla ya kipi. Mwanamke wa Kiislamu, na alhamdulillah kwa madhhar na mandhar, wallahi tangu niingie pale kwenye mlango kuja huku nimeona haiba kubwa sana iliyotokana na sakina, iliyotokana na tumanina iliyotanda hapa katika hadhara ya kheri kama hii, na sababu ni stara kama alivyosema Alhabib waliokuwa nao akhawati zetu na ummahati zetu na banati wetu. Mwenyezi Mungu awabarikie kwa hilo. Na hii ikiindalla ala shay'in, yaonesha wazi namna gani kazi iliyofanyika na tarbia iliyopatikana na taalimu kwa misingi thabit ambayo kwamba imepatikana mahala hapa. Mwenyezi Mungu azidumishe khair insha Allah taala. Kaifa la mwanamke wa Kiislamu asiwe na sakina, na yeye ndio alohutubiwa katika Qur'ani kwamba ndiye mwenye sakana, litaskunu ilaiha. Sakina, utulivu kwa mwanamke hutokana na vazi lake, hutokana au husababishwa na kauli yake, husababishwa na mwendo wake na sera yake na tabia yake njema. Lakini katika yote ambayo kwamba mwanamke wa Kiislamu atasifika nayo, hakuna kama sifa ya haya. Alhaya min aliman, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine kwamba alhaya wal imanu qarinan idha irtafa'a ahaduhuma tabi'ahu al-akhar. Haya na iman ni vitu viwili haviachani, kimoja kikiondoka, ikiondoka iman na haya itaondoka, ikiondoka haya na imani itaondoka. Wala mwanamke wa Kiislamu hana namna ya kujitetea akiwa yeye hatovaa mavazi kama haya tunayoyashuhudia, kama haya tunayoyaona yalotakiwa na sharia ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana namna ya kusema mimi nina imani na fil hali yotembea wazi. Mimi nina imani iko moyoni, haiko kwenye mwili. Ni kujidanganya. Yukhadi'una Allah Wa huwa khadi'uhum, wajaribu kumfanyia unafiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria yake, fil hali mwisho ni hatari. Wanawake wangapi wamepata suul khatima wal iyad billah kwa sababu ya kukosa kujistiri. Tuangalie wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliwaambia waqarna fi buyutikunna, katika haya yaliyoelezwa. Hawakuambia wajlisna wamkuthna, zote ni lugha. Waliambia waqarna min alqarar, watulie majumbani. Qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wasitoke wazi wakawawenda ovyo kama wanawake kabla ya kuja Uislamu. Lakini hilo litapatikana wapi? Watakapokutulia katika majumba yao. Wadhkurna ma yutla alaykunna wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Wanawake wana kazi kubwa. Kazi yao kubwa ni kupokea ilmu na kuisomesha ilmu ndani ya majumba. Walaysa hubbu at-tibi wan nikahi illa lijam'i al-qalbi wal arwahi wa niswatun aunan ala as-salahi yarwina anhu ahsana al-khisali sallallahu alaihi wasallam. Mtume kweli hapa tumesikia, na ndio kazi yao masharifu, wakiona wanawake mpaka watie taaliki. Kwa sababu gani? Ni urathi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwamba wana shahawat au mlango kama huo, hapana, lakini ni kitu kiko katika damu yao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa namna hiyo. Lakini alikuwa namna gani? Tuambiwa walaysa hubbu tibi wan nikahi, hakuwa Mtume kule kupenda manukato, harufu nzuri na kupenda kuoa, illa lijam'i alqalbi wal arwahi. Alikuwa ana malengo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo la kwanza jam'u alqalbi, kuzileta nyoyo za Waislamu pamoja, kuunganisha arwah zile taalluqat, irtibatat, mafungamano mema. Kazi yake Mtume alikuwa ni kuoa, kwa sababu kuleta makabila mbalimbali pamoja, kuleta familia mbalimbali ziwe karibu. Waniswatun, na wanawake ambao kwamba aunan ala salahi, watakuwa ni msaada kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutengea mujtama. Mwanamke mwema akipata mume mwema mwenye ilmu yake, na yeye akawa ni talibatul ilm, ni daia ila Allah, basi mambo yanakuwa mazuri sana, mambo yanafana sana, kwa sababu watasaidiana ala salahi, katika kuongoka wao na kuutengeza mujtama na kuunyosha mujtama. Yarwina anhu ahsana alkhisali, wanawake ndio watapokea majumbani zile tabia njema za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumeona mpaka wakatoka kina Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, ambaye alikuwa ni mmoja katika almukthiruna fi riwayat alkhabar, walmukthiruna fi riwayat alkhabar Abu Hurairah yalihi Ibn Umar, walotajwa na Suyuti, mmoja ni Sayyida Aisha wa zawjatu nabii, ambaye ni Sayyida Aisha. Na ukija katika wale ambao kwamba walikuwa wameruhusiwa kuwa na ifta wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Aisha alikuwa akitoa fatwa. Walikuwa idadi yao 120, mmoja ni Sayyida Aisha radhiallahu anha wa ardaha. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu umefungua kama Al-Habib alivyotuambia mlango wa mwanamke kuwa na ilmu mpaka kufika kiwango cha juu cha kuweza kuwa yeye ni nguzo ya kutegemewa katika taalim na katika tarbia. Na majumba sasa hivi ni kama tulivyoambiwa na baadhi ya wenye hikma, siku zote ukitaka kuibomoa jamii tumia mbinu tatu. Mbinu ya kwanza, hadmul usra, na hapo nitamalizia kilima changu kwa kufuata amri ya Al-Habib. Bomoa familia, kuwe hakuna kitu chaitwa familia. Haya mambo ya kwamba kuna baba, mama, mtoto, sijui ami, khala, shangazi, wajukuu, ndugu, hawayataki kabisa, na ndio maisha yao wanayoyaishi huko.
Maisha dhanka waliyadhu billah, maisha dhiki, stress, wanakula madawa na wanapigwa masindano, wakijiua wengine, wakijirusha katika mabriji, wakianguka kwenye mabahari wakifa, wengine wanakunywa sumu, wengine wanapewa dawa za kufa polepole, wanaita almautul halim, kifo cha polepole. Unapigwa sindano, baada ya miezi 6 moyo utastopu wenyewe, habari zimekwisha. Nini? Hawana furaha katika maisha yao. Sasa ile hasadi yao ya kutaka kuhusudu Uislamu na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanataka kufanya kazi ya hadmi al-usra, kuibomoa kitu kinachoitwa familia. Mbinu ikhraju almar'ati min baitiha. Vipi tutamkinaisha mwanamke asiketi nyumbani, ile nyumba iwe kama moto ya waka. Wenzako wako nje. Sasa hivi mashirika na maofisi yanaandika kazi wanawake zaidi kuliko wanaume. Wewe umekaa ndani wamsubiri huyo aje na hicho anachokupa. Wewe utapata zako bwana. Money is power, pesa ndio nguvu, tafuta zako utazipata. Utalea watoto wako, utakuwa hauna mtu wa kukuamrisha lete chakula, tia chai. Kumbe akienda kule kazini bosi yuwamsubiri. Waangalie wanawake wengi, si wote, lakini wanawake wengi wa Kiislamu utakuta taa yake, unyenyekevu wake kwa bosi ofisini ni mkubwa kuliko taa yake kwa mume nyumbani. Bosi akimwambia kahawa iko wapi ama chai iko wapi, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Italetwa hapo hapo chai kwa furaha na huku ana tabasamu kubwa. Maskini mumewe nyumbani haioni tabasamu ile. Mumewe nyumbani akimwambia mke wangu nipikie chai, imekuwa kama ni khatia, ni kosa kubwa sana hilo. Kwani hukujui jikoni? Mimi bwana hukunioa ni mfanyakazi wako, mimi ni mkeo bwana, tuheshimiane. Lakini kazini sami'na, sisemi ni wote, lakini ndio hali iliyoko. Wanawake wametoka majumbani, watoto hakuna wa kuwalea. Ni kama alivyotuambia Alhabib, kumekuwa kuna mayaya wasichana wa kazi. Kazi yao nini? Ni kuwapotosha wale watoto, wanakosa tarbia, wanakosa malezi mazuri. Mtoto amekuwa mkubwa, mama ameshachoka kufanya kazi, mtoto amekuwa asi, hana imani na mamake, hamjui kamwe wala hamtambui, hana taa kwa wazazi wake. Imesababishwa na mama mwenyewe kutoka nyumbani, na Qur'ani ilikwambia waqarna fi buyutikunna. Mbinu nyingine ni hadmu ta'lim, elimu ya dini imalizwe, kwa hakuna tena elimu ya dini, mambo ya kusoma soma dini basi. Subhanallah, kufanyike nini? Mbinu inayotumika ni kudharauliwa mwalimu. Leo mwalimu wa dini ashushwa cheo, ashushwa thamani. Kuna athar iliyotuambia utakuja wakati ataonekana mwanachuoni ni sawa sawa na mbwa, aazzakumullah, hana thamani yoyote. Na nafikiri wakati huo kama haujafika basi umekaribia. Walimu wa dini maskini ndio mishahara yao ya chini. Walimu wa dini heshima zao zimedunishwa, mpaka mwanafunzi akitaka kusoma aseme ah, mimi nisome niwe kama huyu mwalimu, wacha nisome shule nitaitwa sa, nitaitwa Mr fulani, nitaitwa hivi, nitaitwa profesa, nitaitwa hivi. Hakuna ubaya, lakini ilmu ya dini iko juu siku zote, na hizo ilmu zingine zote ni za kumtumikia tu mwanadamu, lakini ilmu ya dini ndio itakao kumpa mwanadamu daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibomolewe taalimu, kisha isqatu alqudwa, kuangushwa uongozi. Leo Waislamu kila wakiwa na kiongozi hutiwa dosari, atatiwa ila, atabandikwa aibu, atabandikwa uchafu, ili nini? Waislamu wawe na shaka na viongozi wao. Hizi ndio ahwali tunazoishi nazo. Hongerani sana dada zetu, mama zetu, na haya yote ni matunda ya Sheikh Ramadhan Sungu rahimahullah, lakini vile vile ni thamarat na ni athar za Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl kupitia mikono ya vijana zake Al-Habib Ahmad Badawi na Al-Habib Aidarus Na vijana zao Al-Habib Said Ali Badawi wa halum majarra na kushuka mpaka tuliokuwa nao, alhamdulillah, wote wamefanya kazi. Mwenyezi Mungu awarahamu, awajazi kheri. Na mimi kufika kwangu leo hapa inshallah Mwenyezi Mungu nami anipe fathi nipate, mbona mwenye na mimi nimesema fathi, fathi inshallah ya kujua kusoma, fathi ya kuwa na haya na Mwenyezi Mungu. Kama hii ni haya tuliyoiona hapa, Mwenyezi Mungu atupe na sisi wanaume pia tutakiwa tuwe na haya. Tukiona wanawake wana haya na sisi tukawa na haya, basi tutapanda katika mustawa wa iman. Mwenyezi Mungu atupe na baraka za waliotangulia katika kutumikia mahala hapa, na ndugu yetu mtoto wa Sheikh Ramadhan Sungu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu inshallah taala ya kuzidi kuendeleza kazi za mzee wake na kwa ubunifu zaidi na kwa kuboresha zaidi, na mahabaibu wetu, masharifu wetu, makaka zangu, na tukiongozwa na Al-Habib Said Abubakar, Mwenyezi Mungu atutie katika baraka zao inshallah taala. Wal afu minkum.
Hii ni Mtoro TV.